Bwana Chief Karumna, umemsikia mwenzako ya leo, yeye anadai kwamba hatuhitaji kuwa na katiba mpya na hoja zake bila shaka umezisikia. Narudi kwako, chama chako au vyama vya upinzani, umoja wenu mliungana na kuidai katiba mpya ambayo mlikuwa na debate kabisa. Nakumbuka Chadema mlikuwa hadi na t-shirt mnazo, mnadai katiba mpya. Wewe kwa upande wako unahisi Tanzania kama Tanzania tunahitaji kuwa na katiba mpya?
Mimi nikushukuru. Bahati nzuri umempa muda mrefu mwenzangu ameeleza, lakini unajua mwenzangu huyu ni msomi, lakini mimi nashangaa, unajua taifa linaangamia kwa sababu ya wasomi. Yaani leo tunapozungumzia katiba ya mwaka 1977 ni amendments ngapi zimefanyika? Yaani unajua unaweza ukawa na suruali ukalipiga viraka hadi viraka vyenyewe vikagoma kupachikwa kwenye suruali. Tangu mwaka 77 kuna viraka vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye katiba tuliokuwa nayo sisi. And mind you, mimi nimesoma history kidogo. Katiba tuliokuwa nayo sisi ilitengenezwa na watu 27. Through my findings na kwa kusoma by history. Watu 27 ambao pia ni watu 27 wa chama kimoja, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC, ndio waliotengeneza katiba tuliyokuwa nayo sisi kwa sasa 27.
Na kipindi hicho tulikuwa na chama kimoja.
Leo kwa ni chama kimoja, lakini hebu tuende, tulikuwa watu wangapi kama taifa na leo tuko watu wangapi kama taifa? Au ni maswali ya kujiuliza. Je, hiyo katiba ya watu 27 those days na kwa population iliyokuwepo kipindi kile na population tuliyokuwa nayo leo, je, hiyo katiba inatufaa tena au hapana? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, taifa kama taifa na bunge na rais kama rais, zimeundwa tume mbalimbali. Tume ya Nyalali ilikuja na mapendekezo ya kuwa na katiba mpya. Tume ya Warioba imekuja na mapendekezo ya kuwa na katiba mpya. Halmashauri kuu ya CCM juzi chini ya Samia Suluhu Hassan NEC ilikaa ikazungumza ikasema there is no way, lazima tuwe na katiba mpya. Kwa hiyo mwenzangu hapa asije akapingana chama chake, watakuta kwenye maadili chama chako kilicharidhia kwamba lazima tuwe na katiba mpya. Kwa hiyo lakini nani walipush hiyo ajenda? Hiyo ajenda tuliipush Chadema, na ajenda hii kimsingi tulikuwa tumewapa vijana wa Bavicha kama ajenda mama ya kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Lakini mwenzangu hapa amezungumzia habari ya kwenye chaguzi, niunganishe pale pale masuala ya utashi na kutokuwa na utashi. Tunaongoza nchi kwa utashi, tunaongoza nchi kwa sheria. Kama ni utashi mpaka lini? Kwa tunapozungumzia katiba mpya ni jambo ambalo kimsingi ni pana na ni jambo ambalo kimsingi linahitajika, na ndio maana hata rais aliyepo, ndio maana hata mashirika mbalimbali, ndio maana hata CCM yenyewe imeshakubali. Walichokosea ni kufanya delaying tactics, kwamba eti masuala ya katiba yajadilike 2028, nadhani kama sikosei 2027, 3 years, yani eti wanatoa elimu, na hiyo elimu tangu waseme hatujaweza kuona wanaitoa. Maana yake it is cheating, ili tuweze kupita kwenye uchaguzi wa 2025 na baadaye anaweza hata akapata urais huyu mheshimiwa au mwingine, wakaingia kwenye ajenda nyingine kama ambavyo tulikuwa nalo huko nyuma kipindi cha Kikwete. Lakini alipoingia Rais Magufuli alisema kwani mimi niliahidi katiba, ikaishia pale pale. Sasa tunataka hii nchi iongozwe kwa misingi ya sheria, misingi ya document. Kwa mfano sisi tunazungumza hapa, huyu bwana amezungumza 4R za Mheshimiwa Rais, 4R amezungumzia maandamano. Tena mimi nilihost maandamano hapa Bukoba mjini.
Okay.
Amezungumzia mikutano ya hadhara. Je, juzi ilifanyika nini Mbeya?
Okay, nataka nije hapo.
Ndio nauliza, hivi Mbeya 4R ilikuwa imeenda wapi?
Okay, na
Ilizikwa? Na je, kama ilizikwa, naomba nimalize. Kama ilizikwa hiyo 4R, wakakamata viongozi wetu, viongozi wakuu wote wakakamata, tena wakapigwa. Brother, that is marginalization. Kuna hivi CCM huwa hawakosei. Mbona hatujaweza kuona vyombo vya polisi vinamkamata mwenyekiti wa CCM wa taifa na katibu wake na katibu mwenezi? Mbona hatujaweza lakini viongozi sisi wetu wote mbona wamekamatwa mara kadhaa?
Sasa katibu mkuu wamepiga, wamechukua simu, lakini tunaona, mimi niseme, na brother anazungumza hapa, anasema tumwachie rais mamlaka ili aweze kuwa anafanya udhibiti na vyombo vyake vya dola. Lakini mimi niseme, too much of anything is harmful. Na this is the question of time. Itakuja swala ambalo hata rais awe na mamlaka ya udhibiti, anaweza kudhibiti na watu wasidhibitike. Kwa hiyo ni vizuri watu wanapoleta kwa mfano katiba, kwani katiba mpya wanayosema si ni watu? Serikali inagoma kuweka katiba mpya kwa maslahi ya nani? Vyama. Vyama vipo na vinaweza vikafanyaje vikatoka, ila Tanzania haiwezi katoka, itadumu. Kwa hiyo Tanzania ni zaidi ya vyama vya siasa.
Okay, sawa. Ndugu Chifu Karumu, na umegusia swala zima la 4R za Mama Samia ambazo zilikuwa na lengo la maliziano, mabadiliko kwenye mfumo, lakini pia kuaminiana, lakini pia kujenga upya pale ambapo labda watu walihisi pamebomolewa. Alikuja nazo kwa lengo la kuonyesha kwamba mimi bana ni wa tofauti na nimekuja hivi. Lakini nimesikia hapa unasema kwamba hazifuatwi hivi 4R. Ni kwa nini unasema hizi 4R hazifuatwi?
Unajua, mimi niliwahi kuishi CCM.
Ndio.
Mimi niliwahi kuishi CCM na kimsingi niliwahi kuwa kiongozi wa CCM. Hata huyu jamaa ndugu yangu tunazungumza Kashirira, nimempenda. Ni mwana CCM mwenye akili. Lakini inawezekana ana magumu makubwa ndani ya chama chake. Inawezekana. Those guys hawako tayari kuona watu wanazungumza akili yao. Wanahitaji ndio mzee. Leo ninyi hapa tunakofanyia kipindi, si kuna rami hapa? Hapa kuna rami na taa. Amgembe kuna rami pale na taa. Kule Bukoba Club kuna rami pamoja na taa. Kule Shamba kuna rami na taa. Hivyo vimejengwa mimi nikiwa meya wa manispaa ya Bukoba. Lakini kabla ya hapo tumewahi kuwa sisi na madiwani hapa wa CCM wanagomea vikao, na mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa CCM. Mimi niliwapeleka mahakamani nikawafukuza. Niliwafukuza kwa sababu gani? Wanagomea kuingia kwenye vikao na World Bank wakarudisha fedha milioni, yani bilioni 18 za kujenga mji wa nini? Mji wa Bukoba. Umeelewa? Mimi nikawapeleka mahakamani na mahakama ikawafukuza. Of course kwa Tanzania bara nadhani na visiwani, hiyo ni precedence kwa watu wa mahakama. Ni rejea ambayo nadhani ilikuwa haijawahi kutokea. Mimi nimeiacha. Na ndiyo maana ilipofika muda wa kugombea mimi ndani ya CCM diwani wa Kahororo, nilishinda kura za maoni. Walipokuja wilayani wakasema huyu ambaye alipeleka madiwani wetu wa CCM mahakamani, wakakata jina langu. Hii ndio chanzo cha kuingia mageuzi. Lakini kwa sababu gani? Nikiwa CCM nilikuwa hivi unavyoniona, with guts na uwezo wa kuzungumza na kusema ukweli. Kwa hiyo mle nikawa ni mpinzani ndani ya chama mpaka wanakata jina, wakati wananchi wamenipigia kura za kuendelea kuwa mwakilishi. Na wewe ujiandae, unaweza ukapata matatizo ya namna hiyo kwenye chama hicho. Kwa hiyo mimi nimalizie brother, mwenyekiti wa chama taifa Mama Samia, ukiniuliza mimi lazima niwe mkweli, kwa sababu Magufuli akiwa madarakani mimi nimepata matatizo makubwa, nikiwepo kuwekwa lock up kwa sababu ya kugombea kwangu, nikifunguliwa makesi takriban sijui 28 katika mahakama kuu za mahakama za hapa mjini Bukoba hapa Kagera. Tumeenda mahakamani miezi 9, maana yake mimi ningefungwa. Lakini alipoingia huyu mama, mi kesi zangu ziliisha. Huo ndio kweli mahakamani. Lakini from the first time huyu mama alizungumza akasema, kwanza sihitaji kodi ya dhuluma. Najua ni Muislamu fulani ambaye imani kimsingi imani actually ana imani. So sihitaji fedha za dhuluma. Why? Kipindi cha Yohana Magufuli walikuwa wanaenda hata kwenye benki za watu, wanaiba hela za watu, wanawanyang'anya wakisema ni majizi, pasipo wakati mwingine hata kufanya tafiti, wanachukua pesa za watu. Sema sihitaji fedha ya nini? Za dhuluma. Mimi nilivyokuwa nimemwangalia ile demina ile, niliona kwamba this is the president ambaye akatufikisha mara fulani. Akazungumzia hizi 4R kwa guts kabisa, unamuona. Lakini nadhani huyu mama amelemewa na chama chake. Unajua wale kuna watu wa fitina, kuna watu ambao wewe mama ukifanya hivi tumekuisha. Unaona ile speed aliyokuwa nayo, anarudi nyuma, na watu wa kumsaidia ili 4R hizi ziweze kukamilika. Ni sisi Chadema.
Kwa hiyo hawa ambao kwa mfano hata wameenda Mbeya wamekamata viongozi wetu, wamewapiga, wamewadhalilisha, mama akae chini. Na hata mimi leo nilikuwa nafikiria kwamba yeye kama comforter in chief, viongozi wake wamepigwa, wamedhalilishwa, wameonewa, wamewekewa makesi, wamedhalilishwa na waliwahi kuzungumza na kufanya reconciliation kwenye 4R. Nadhani mama kama comforter in chief, mfariji mkuu wa taifa, kama amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa nini nimwombe Mheshimiwa Rais atoe statement? Anaweza akatoa statement hata kwa matendo. Actions speak louder than words. Kwa kuwafukuza hawa ambao wamesababisha haya kwenda kinyume na 4R alizowaahidi wa Tanzania na wananchi kwa ujumla.
Sawa sawa. Narudi kwako ndugu Kashilila. Unahisi labda 4R za Mama Samia kuna kitu zimebadilisha, na umesikia malalamiko au maongezi ya ndugu Chifu akiongea, unaona kuna point ndani yake. Wewe unahisi hizi 4R za Mama Samia ziko sahihi au zinafuatwa kama vile alivyozielezea yeye mwenyewe?
Kwanza nimshukuru sana Chief kwa kutambua. Nimesema kuna tofauti kati ya matukio na mchakato. Kuna vitu ambavyo kuvifanyia maamuzi unatakiwa ufanye kwa tukio na kuna vitu ambavyo vinahitaji mchakato. Nimefurahi na nimefarijika sana kusikia Chief anakiri kwamba katika uongozi wa kipindi fulani nilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini leo zile kesi zote zimefanyaje? Zimefutwa. Sio yeye tu, kulikuwa kuna watu wa Uamsho Zanzibar, kulikuwa kuna watu wamefungwa kwa ajili ya kesi za kisiasa. Ni huyu huyu mama kupitia imani na mapenzi ya dhati alionayo, kesi zote ziliweza kufanyaje? Kufutwa. Lakini pia nimkumbushe Bwana Chifu, tukiwa kipindi cha nyuma, Chadema waliwahi kufanya maandamano yoyote? Jibu ni kwamba hapana. Chadema waliwahi kufanya mkutano wa hadhara yoyote? Jibu ni hapana. Mama Samia amekutumia 4R. Chadema amesema ameorganize maandamano Chadema Bukoba mjini. Yalifanyika ya kufanyika? Alisumbuliwa na nani? Dar es Salaam wamefanya maandamano, yalifanyika ya kufanyika? Mikutano ya hadhara baada ya mama kupitia reconciliation waliokubaliana, fanyeni mikutano ya hadhara, wapinzani wanafanya mikutano hawafanyi. Kitu ambacho ninaweza kuchangia mimi ni kwamba Mama Samia sio muamuzi wa kila jambo katika taifa hili. Mama Samia anafanya decentralization of authorities, anagatua madaraka ya kufanya maamuzi kwa wasaidizi wake. Wanaomsaidia sio wote ni watakatifu. Kuna watu wanamkwamisha kufikia malengo yao, kuna watu wanamsaidia kufikia malengo yao. Nimpe mfano mzuri Bwana Chifu kuonyesha kwamba kuna makubaliano yanaweza yakawa mama ameyasema, ila kuna changamoto ya watu wanaomkwamisha na anapogundua anafanya kitu, na sio lazima yeye aongee. Mfano, Dar es Salaam alipotaka Chadema kufanya maandamano, mkuu wa mkoa kupitia kamati ya siasa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa aliita press conference, nafikiri wote mnafahamu, akawaambia kama wanaingia barabarani kesho, jeshi la wananchi TPDF litakuwa linafanya usafi. Unajua tafasiri yake ni nini? Kwamba mtakapoingia tutawadhibiti, na ndio imekuwa strategy ya serikali kudhibiti maandamano yote kuanzia ukuta na kadhalika. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba mkuu wa mkoa kupitia kamati, na ndio msemaji mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, alizuia. Kumbe huyu amepewa mamlaka ya kufanya maamuzi, lakini sio mwisho wa maamuzi. Watu wa juu ambako rais yupo alivyoona Chadema wamezuiliwa, kwa hiyo kuna watu wamemkwamisha rais, ilitoka kauli kinzani dhidi ya mamlaka ya uongozi wa mkoa kwamba waacheni Chadema wafanye maandamano, polisi nendeni mkawalinde kama jukumu lilivyo la kikatiba. Walilindwa, walifanya maandamano hawakufanya. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna mtu alitaka kuzuia, lakini mamlaka za juu ambazo Mama Samia yupo ameweza kutetea. Lakini pia hilo kama halitoshi, hii ya juzi labda niizungumzie. Sometimes tuwe wa kweli, kama ambavyo Chadema pia wanafarijika kufanya siasa za kimasuala sasa hivi na wako huru kwa sababu ya uongozi wa Mama Samia. Brother, iko hivi, Mbeya wamepanga Chadema kufanya maadhimisho ya siku ya vijana, wakaita vijana wa Chadema nchi nzima waende kufanyia pale, yani wanaadhimisha kitaifa pale, kama ambavyo CCM tulifanya, Kama ambavyo ACT walifanya na kama ambavyo watu wengine walifanya. Ni kweli nakiri na ninalaani kitendo walichofanyiwa viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini tujiulize swali, kwa kuwa kuna watu ambao wanafanya maamuzi kwa niaba ya Mama Samia, huenda ndio waliopelekea ndugu zetu wakaingia kwenye matatizo. Lakini baada ya kugundua, taifa zima likagundua kwamba kuna shida, hii serikali ya juu kama ilivyokataa maamuzi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuruhusu maandamano, ilifanya nini? Tujiulize swali. Alisimama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiwa Katoro, nilikuwepo kwenye mkutano wa hadhara, alisema mimi kama kiongozi wa chama sina mamlaka ya kuamrisha serikali, ila nakuomba waziri wa mambo ya ndani, naibu wake ninaye hapa, alikuwa naye naibu waziri wa mambo ya ndani, ninaomba swala la viongozi wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliowekwa ndani watoke. Swali la kujiuliza kwa mtu ambaye yuko huru kifikra, yule ni katibu wa chama, hana mamlaka na serikali, mwenyekiti wake yuko kwenye chama na yuko kwenye serikali. Unahisi yale maagizo yaliyotolewa aliyatoa katibu mkuu bila kuconsult na mwenyekiti wa chama? Kumbe tunashuhudia kwamba Mama Samia ana dhamira njema na Watanzania, ila kuna baadhi ya watu wanamkwamisha. Hivyo ni muombe tu mama yangu aendelee kuwa na mianya mipana ya kupata taarifa za watu wanaomkwamisha. Vijana wenye uwezo wa Chama cha Mapinduzi tupo, tuna uwezo wa kumsaidia, watu waondolewe ili wasiweze kuchafua malengo mazuri. Amezungumzia ishu ya kodi. Mimi professionally am a tax consultant. Ni ukweli kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaona mazingira magumu ya kufanya biashara, na Mama Samia aliwaambia live kwamba nataka kodi lakini sitaki kodi ya dhuluma. Leo mimi kama consultant brother, tunashuhudia wafanyabiashara wanashangilia kufanya biashara zao kwa mazingira rafiki. Leo watu ulishaona TRA wanaenda kubana milango ya wafanyabiashara kwa sababu wanadaiwa kodi. Hakuna, ni kutokana na kauli za mama na dhamira yake. Watanzania wenzangu, Mama Samia na dhamira njema sana, na nyie Chadema, Mama Samia na dhamira njema, na kama kweli mna hofu ya Mungu lazima muappreciate. Ndio maana leo mnaandamana. Ikitokea itilafu, hamna mabadiliko yoyote ambayo hayana changamoto brother. Kilichotokea Mbeya ni changamoto za kuelekea mafanikio. Hakuna mafanikio bila changamoto. Tunaomba tuiwie radhi, tulikosea kwa sehemu moja, lakini tunakwenda kufanya maandamano, mikutano kama ilivyokuwa ndani ya 4R. 4R zinaishi na zinafanya kazi, na nawaomba tu ndugu zangu wa Chadema wakubaliane na hilo, kwa sababu hata wao tukiwa kwenye vijiwe vya kahawa huku mitaani wanakiri kwamba at least mama ana dhamira njema na sisi. Ndio maana leo chief anafanya mikutano, chief ana organize maandamano. Ingekuwa kipindi cha nyuma chief asingeweza kufanya hayo. Kwa mimi naamini 4R zipo active na zinafanya kazi.